Salum, tutakula nini usiku mume wangu?
Kwani mchana ulipika nini?
Ugali.
Nafikiri kuna nafasi yangu iliyobakia utamalizia. Mimi naenda kula huko huko.
Mume wangu. Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unanifanyia yote hayo?
Kwani kuna sehemu ambayo nilikwambia mimi tumekoseana mimi na wewe?
Sasa kama sijakukosea, kwa nini tunaishi kama sio ndoa?
Sikia, sitaki kelele zako. Naondoka.
Haya. Sawa. Kila la heri uendako.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama nijalie.
Ya Rabbi nistiri na hii ndoa jamani. Bila matatizo gani jamani? Kila siku ndoa yangu tu. Ya Rabbi Mola wangu, nimekosea wapi mimi?
Jeff yuko wapi?
Hajarudi.
Mpaka sasa hivi? Mwambie kaka yako, hii tabia mimi siipendi na sitaki ijirudie tena.
Hapo shangazi, mwambie mwenyewe mwanao.
Hii dunia sasa hivi imeharibika. Kila itwayo leo utasikia leo kumefanyika tukio hili, kuna tukio hili. Kwa nini hataki kunielewa? Sasa mwambie isijirudie. Watoto wenyewe ndio nyinyi nyinyi wawili nilioachiwa na marehemu kaka. Alafu leo hii ananifanyia vitu kama hivi. Kweli?
Sawa shangazi, tumekuelewa. Alafu shangazi, nimeongea na kaka Jeff kuhusu swala lake la kuoa.
Akasemaje?
Ameniambia kuwa yeye hakukataa kuoa.
Bali
ila anatafuta mwanamke sahihi, maana wanawake wengi sasa hivi ni wasaliti kwenye ndoa zao.
Kwa hiyo hataoa?
Ataoa kwa sababu kuna kitu tulipanga.
Ni mpango gani huo?
Mimi nikunong'oneze.
Wene wana ai nyuma hema. Nakuuliza.
So mimi Kajofu yo.
Mliwaza nini?
Sio tuliwaza nini, aliwaza nini?
Makubwa. Paka kushiba nimeshiba na hata chakula chenu sili.
Shangazi.
Si dada si shangazi wanataka kumwona.
Norat. Norat. Umelala ama ujeuri tu?
Nakusikia unasemaje?
Nakusikia ndo adabu ya kumuitikia mumeo hiyo, sio? Geuka huku, nina shida na wewe.
Shida gani?
Hebu geuka, usinikoroge, sawa? Geuka.
Sema nakusikia.
Ninachokitaka ni hivi, na hamu sana na wewe mke wangu.
Ni haki yako, kwa siwezi kukuzuia. Wewe fanya chochote unachojisikia, ukimaliza utatoka.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi wanataka kumwona.
Wadogo.
Unajichekesha nini? Alafu tabia yako ya leo kurudi usiku. Shangazi yako kabwata kama nini hapa?
Dharura? Kwani siku zote nafanya hivi?
We haya, dharura gani ya kuzurura usiku?
Na ulikuwa unasoma nini?
Nasoma na waza tu hapa, unafikiri kinachosomeka kitu gani?
Dharura ni leo tu.
Shauri yako mwenyewe.
Chakula changu bwana.
Iko huko kwenye poti. Kaka. Niliongea na shangazi kuhusu lile swala lako. Hey, amebwata. Amenichamba Mpaka kula kaacha kaenda kulala.
Atakuwa sawa, usiwe na shida naye. Cha msingi kesho ongea naye tena, sawa?
Mimi niongee naye. Ongea naye mwenye shangazi yako.
Afu mbona mueleweki nyinyi? Sasa kwa nini mnanilazimisha nioe?
Kwani mimi basi si shangazi huyu?
Sikia. Utaniletea ndani chakula.
Ah, kabisa mtoto wako. Ah. Baba poti yako kale ndani.
Subiri basi. Basi toka pakalale kama vipi? Ondoka.
Basi kula mbona mali. Naenda kula na kwa sebeni peke yako.
Ah, Sumaya. Sumaya. Njoo bwana.
Mimi nakulinda wewe hapo kuhusu chakula chako cha usiku alafu unanifukuza mezani. Kulindi mimi siku nyingine kwenye kula.
Mama ananipakulia. Kesho ongea naye, sawa? Muweke sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, usiogope. Afu jembe langu nakutegemea. Sawa?
Mtegemea unanishushia mimi sala. Kila mimi nakutegemea alafu unanishushia misala mwenyewe huyo, unanishushia mimi sala mimi ndo nianze.
Sawa. Hapa sasa ndo napoleoviki kila siku. Hapa vyakula gani mnapika haya mandizi jamani?
Acha, tutakula hata kesho asubuhi tutapika tambi.
Ah! Mbona kula?
Na mimi naondoka zangu. Kwanza
Kila siku nakwambia ni ama vyakula sini. Bwana kalale. Sasa leo nenda hapa. Hem, toa vyombo weka vizuri.
Si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mina
Sumaya. Sumaya.
unasemaje?
Hivi kwa nini unautesa moyo wangu? Kila siku naumia, nateseka, nahangaika juu yako. Naomba nielewe basi tafadhali.
Ngoja nikwambie. Kama kweli unanipenda na una nia ya dhati na mimi, karibu nyumbani na wazazi wangu wapo. Njoo tuone kama watakufukuza.
Kuja nyumbani mimi sijakataa, nitakuja, ila naomba nipe muda kidogo, kuna jambo narekebisha.
Kuna vitu narekebisha.
Yes.
Unarekebisha nini? Au ndio wenyewe wanaume wenye wake wawili wawili afu mnashindwa kusema Sumaya anakupenda, Sumaya anakupenda, kumbe una mambo yako kibao.
Kwa nini unanifikiria hivyo? Naomba nikueleze jambo moja. Katika maisha yangu sijapata kuona mwanamke mrembo tena kwa dhati anayejua kukosha moyo wangu. Naomba sana lizingatie hili, nakupenda Sumaya.
Sawa, subiri nimekwambie. Kwanza hapa tuliposimama ni njia hii kubwa, alafu pia ipo karibu na nyumbani. Muda wote kakangu anaweza akapita. Na kakangu akinikuta unafikiri hapa mimi najitetea nini? Subiri kwanza niende zangu nyumbani, alafu mambo mengine yatafuata. Nasema nini kaka?
Kwa hiyo shida ni kaka tu au? Mbona shangaa vipi? Kulikoni? Eh? Mbona shangaa?
Kakaangu.
Sikia basi. Kile tulichoongea naomba uzingatie hilo, sawa?
Sawa.
Ah, bye.
kama ningeweza ningekuonga dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia. Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma,
Kaka, samahani kwa ulichonikuta. Sikutarajia kukufanya hicho.
Kwa hiyo utakufanyaje?
Sikusimama kwa nia mbaya lakini.
Ila alikuwa anakuuliza njia, si ndio?
Hapana, alikuwa ananielezea hisia zake na mimi nikamjibu kama kweli ananitaka aje nyumbani.
Sawa.
Ila nikwambie, yote mimi ambayo nayafanya leo nayaona ni kwa sababu maalum, na wewe unajua. Umeelewa? Sasa wewe fanya ujinga wako. Wewe nimekuelewa.
Umenisamehe kaka.
Mimi nimeshakusamehe. Nimekusamehe kabisa na light kama. Tena sababu kufanya nikusamehe kwa sababu umejitambua, kitendo cha kuja tu na wewe umeniwahi. Ila light kama usingekuja ungekuja baadaye. Sumaiya, yani ningekufanya kitu iko. He, mpaka makaburi ya wazazi wetu yangetikisika.
Si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima.
Ndio sijui ningefanya kitu gani au sijui mikwala tu.
Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema. Natamani siku zirudi nyuma.
Nurat,
Niambie.
nataka chakula.
Chakula?
Hujui ama nataka chakula.
Makubwa mwenzangu. Mimi najua hesabu yako siku zote umeme haipo. Nilishasahau kabisa mara mwisho kula umeme ni lini.
Nurat, nakwambia sitaki kelele, nataka chakula.
Mimi nilishasahau mara mwisho umeme unakula ni lini, kwa sababu nilishazoea nakula chakula cha mchana na jioni chote siku ni mimi. Kwa sasa hivi ninachopika chakula ni cha kwangu tu. Heri ungeniwahi ukadandia chakula changu nilichokuwa nimepika hapa tukala pamoja. Lakini kwa sasa hivi cha kushauri labda uende huko dukani ukanunue kama ni mkate, unywe na juisi sijui.
Inaonekana mwili wako muda mrefu sana hujaguswa, yani unawashwa, si ndio? Eh?
Nipige, nimeshazoea, niko hapa baba.
Paka wa blue wewe.
Asante, nimeshazoea.
Kukupenda na kupenda, ila fata sheria kama nilivyokuambia.
Hilo usijali, na kama nitakuwa na wewe ndo nitaona thamani ya mke ni nini.
Kwa nini unasema hivyo?
Sio kila mtu mwenye mke au mwenye mume ndo anajua thamani yake, ila naomba nikwambie jambo. Kiukweli Sumaiya, nakupenda na wewe ndo umeuteka sana moyo wangu, nawe ndo tulizo la nafsi yangu. Kwako wewe ndo kiota changu, sina ujanja.
Nashukuru, ila namjua kakaangu ni mkorofi sana. Tusiwe tunakutana sehemu kama hizi.
Nakuelewa sana, na hapa nilipo natamani nikuoe hata leo, ila nitafanya michakato juu ya kuweza kukuoa mapema sana.
Sawa, naomba mimi niondoke. Shangazi yangu ni mgonjwa, alafu leo nilivyomwacha nimemwacha vibaya. Naomba niwahi nyumbani, tutaonana tu siku nyingine.
Anasumbuliwa na nini?
Anaumwa muda mrefu, amedondoka tu ghafla.
Pole sana, naweza kuja kumwona?
Bado hujanioa. Kwa hiyo si sheria, hapana. Unaanzaje kuja nyumbani?
Sawa, najua, naelewa, ila naomba zingatia kile nilichokwambia, kwa sababu natamani muda wote uwe wa kwangu wa milele. Msalimie shangazi, mpe pole, lakini pia msalimie na shemeji yangu.
Sawa. Ila unamhitaji shemeji wakati hata barua hujaleta. Haya bwana, mimi naondoka.
Hey, kama ningeweza ningekuanga dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia.
Dada bado.